Polisi limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya vijana waliofunga barabara ya kutoka Singida na kuelekea Mwanza kwa magogo, wakishinikiza kuchukuliwa hatua za kisheria baada ya basi la City Boy kuwagonga watu watatu na kusababisha vifo vyao papo hapo. Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 1 usiku katika eneo la kijiji cha Ulemo Kitukutu wilayani Iramba, muda mfupi baada ya basi hilo kuwagonga hadi kufa waenda kwa miguu Agostino Danford mwenye miaka 34, Elibariki Mlega mwenye miaka 33 na Samuel Shange mwenye miaka 30, wote wakazi wa eneo hilo. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi Tobias Sedoyeka amesema ajali hiyo imetokea wakati dereva wa basi akijaribu kumkwepa mmoja wa waenda kwa miguu aliyekuwa barabarani kabla ya kuacha njia na kuwaparamia wenzake.
Gari hilo lenye namba T 846 CDU Scania basi linalomilikiwa na kampuni ya City Boy likitokea Dar es Salaam kwenda Kahama likiendeshwa na dereva aitwaye Adam George miaka 33 na mkazi wa Dar es Salaam. Alipofika maeneo ya Kitukutu ndipo ajali ilitokea na kupelekea vifo vya watu hao.
Sababu za ajali zinazotajwa na kamanda Sedoyeka ni zile zile za kila mara, mwendo kasi na uzembe.
Kwa kweli inavyoonyesha kwamba ile dereva alikuwa anakwenda mwendo kasi. Sasa inaonekana pale kijijini pale ni wale wote walioonekana walikuwa angalau wameshakunywa pombe. Sasa walikuwa wanavuka barabara wakidhani labda wanaweza hawakawahi kuvuka barabara, na matokeo yake basi kwa sababu ilikuwa kwenye mwendo kasi ndio ikawagonga. Lakini mmojawapo ni kwamba dereva alipomkosa huyu Samuel Shango, alijaribu alipomgonga tu na kujaribu yani katika kumkwepa kwake alijaribu kuhama upande wa pili, yani kurudi upande wa pili, kumbe kulikuwepo na wale wale wawili ambao aliwagonga wakafia papo hapo.
Hata hivyo, amesema baada ya ajali kutokea, polisi walilazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya vijana waliofunga barabara.
Wananchi walikusanyika, hasa vijana wa kihuni na waita wahuni tu, wakaanza kupanga magogo barabarani na mawe. Kwa hiyo tulijaribu kutumia diplomasia kuwaondoa, lakini matokeo yake walikaidi. Sasa kwa sababu mtu hataki kutii sheria bila shuruti, basi ikabidi tutumie mabomu na kufungua barabara, lakini haijaleta madhara kwa mtu yeyote. Na
Dereva wa basi lililohusika katika ajali hiyo, Adam George, mkazi wa jijini Dar es Salaam, anashikiliwa na polisi na anatarajiwa kupandishwa kizimbani wakati wowote kujibu shtaka la uzembe, mwendo kasi na kusababisha ajali iliyoua. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.
Wakati